Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, inakuwaje mfuatiliaji wa Shafii TV Online, bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video ambayo tunaidropisha on time. Kazi yangu kubwa ni kukuletea kila updates ambayo ina make headlines kutokea katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, bila kusahau katika mtandao wa YouTube, bila kusahau pia video reaction za ngoma zote ambazo zinafanya fresh. Na this time bana, nimekuletea video reaction, yani uchambuzi wa video mpya ya msanii Diamond Platnumz. Video inafahamika kwa jina la Nitafanyaje. Siku mbili zilizopita msanii Diamond Platnumz aliachia wimbo huu ukiwa kwenye mfumo wa lyrics video. Lakini this time around ameachia official video. Wimbo unafahamika kwa jina la Nitafanyaje. Ni wimbo fulani hivi wenye mahadhi ya mnanda. Nimependa the way ambavyo msanii Diamond Platnumz ameweza kubadilika na kufanya ngoma ya mnanda. Tumezoea ngoma fulani hivi za miaka fulani. Kwa wale ambao wanafuatilia music nafikiri watakuwa wananielewa. So ameacha mapiano, ameacha zile bongo flavor, ameacha singeli na kuingia kwenye mziki amini wa mnanda fulani. Ni bonge moja la ngoma, bonge moja la track, lakini kubwa nimependa story. It means ni story fulani ambayo ina creativity kubwa sana. E bana, wimbo huu wa Nitafanyaje, Diamond Platnumz ameweza kuonesha the way ambavyo wanawake wanakuwa na usaliti kwa wanaume ambao ndo kwanza wanajitafuta. Nafikiri sini za kwanza utaona Diamond Platnumz anaenjoy maisha na mke wake wakiwa home. Diamond Platnumz kazi yake ni kuuza genge. Tumeona kuna mandhari fulani hivi kama ya Kizanzibar hivi, Diamond Platnumz anauza genge, vitu kama hivyo, lakini amemwacha mke wake home akiwa anamsubiria Diamond Platnumz. Utakuwa unaona Diamond Platnumz ameshika kibubu akiwa na mke wake wanaenjoy design kama kila siku. Diamond Platnumz akirudi gengeni, sehemu ambako anafanya business, anaweka fedha kwenye kibubu, wanaenjoy vitu kama hivyo. Ni maisha fulani nafikiri utakuwa unaona wana kigeto fulani hivi, lakini mpenzi wake anaenjoy maisha ya Diamond Platnumz, maisha fulani ya kuungaunga. It means wanajitafuta. Diamond anaenjoy, lakini pia mke wake anaenjoy wakiwa home. Ni bonge moja la story. Nimependa script kama ambavyo unaona maisha ya Diamond Platnumz ni maisha fulani hivi magumu magumu, maisha tunasema maisha ya kawaida. Billnass anaita wanangu wa chini ya $1. Ni maisha fulani hivi ya chini ya $1, wanaenjoy wakiwa home. Diamond Platnumz anaenda zake alodi kwa ajili ya kupiga Mission Town kwenye genge, so anachakalika hapa na pale. Nafikiri utakuwa unaliona hilo genge. Hapa ndipo ambapo msanii Diamond Platnumz anajipatia riziki zake. Tumeona kuna genge, watu wengi pia wanafanya business. Diamond Platnumz ametulia, kuna nyanya nini, pilipili hoho, mboga mboga. So hizi ni mbanga au Mission Town ambazo Diamond Platnumz anazifanya, na hii ni story au ni script za kwenye wimbo mpya wa Nitafanyaje kama ambavyo unaona. So Diamond yuko na wateja na wakina mama wengine wakiwa kwenye genge wanafanya business zao, lakini hizi ni sini za mwanzo tu zikimuonesha Diamond Platnumz pamoja na wafanyabiashara wenzie kwenye soko kubwa la mboga mboga. So nafikiri utakuwa unaona na una prove kitu ambacho mimi ninakisema, lakini baada ya muda fulani akaja mshikaji wake Diamond Platnumz akamuonesha video. Moja kati ya video ambazo alionyeshwa Diamond Platnumz ni hii hapa. Inaonekana mke wake yuko na doni fulani hivi wanaenjoy kwenye swimming pool. Hii ni moja kati ya picha ambazo mmoja kati ya wafanyabiashara wenzie na Diamond Platnumz alienda kumuonesha Diamond bana, design kama namuona shemeji hapa nini, yuko na mdoni, vitu kama hivyo. So lakini hapa baada ya Diamond Platnumz kuangalia ile video ambayo alionyeshwa na mfanyabiashara mwenzie kwenye smartphone yake, akajua moja kwa moja kwamba mke wake tayari ameshatoka home.
Ameenda kwa Madoni. So hapa Diamond Platnumz anasubiria treni aweze kupanda na kujirudisha home baada ya pilika za mchana kutwa, lakini anaonekana ana kimfuko chekundu hapo Diamond Platnumz na abiria wengine wapo wanasubiria usafiri, kila mmoja aweze kwenda kwake. Ni huyu hapa mwendelezo wa Diamond Platnumz akiwa kwenye harakati zake za kurudi home. Ameshika kimfuko fulani hivi tunaita vimfuko vya Magufuli, akiwa na vishako ambavyo anarudi navyo home, lakini wakati huo anajua tu kuwa home wife yupo kwa Madoni. Hapa tayari ameshapanda treni, yuko ndani ya treni, yuko na abiria wenzie. Nafikiri utakuwa unamuona design kama ana stress hivi, kwa sababu anatambua kuwa anarudi home lakini mke wake hayupo, yupo kwa Madoni. Nilikwambia mwanzo ni video fulani yenye story kali, lakini ni story fulani hivi ambayo inasikitisha kwa sisi watafutaji. Hii sehemu ambayo inafuata, Diamond Platnumz tayari ameshafika kwenye kituo chake, anashuka kwenye treni. Yuko na abiria mwingine pia, na yeye anashuka kituo kile kile cha Diamond Platnumz. Nafikiri utakuwa unamuona kwa nyuma. Diamond bado ana stress kwa sababu anatoka mihangaikoni, lakini anarudi home na wakati huo anajua kabisa kwamba wife hayupo home. Hapa amefika, cha kwanza amejilaza, tunaona amejilaza kwenye kitanda, lakini ameegemea kwenye coach. Ni maisha fulani hivi ambayo aliyapitia kwa kipindi kifupi baada ya mke wake kuondoka home na kwenda kwa Madoni. Tuliona ile video yuko na Don Diamond Platnumz ana stress, na ni huyu hapa yupo ndani, stress ni nyingi, yuko peke yake. Sasa hapa ndipo ambapo unaona nyumba kama holu fulani tu hivi. So baada ya wife wake kuondoka, it means kuchukuliwa. Alilalamika sana kwenye hii ngoma, shida sasa itakuwa nini? Au shida ni umaskini wangu, shida nini, vitu kama hivyo. Anaimba wakati analia akiwa kitandani. Nafikiri utakuwa unamuona kwenye hii scene Diamond analia kinoma noma na akiwa amejilaza. All in all, anamlilia mke wake ambaye tayari ameshatoroshwa na watu wenye pesa zao. All in all, kwenye hii video nimejifunza kuwa tuendelee kutafuta pesa kwa sababu vinginevyo inakuwa ni hatari. Tunaona Diamond Platnumz ametoka ndani, amechukua ndoo, anaenda kuoga. Tunajua maisha fulani ya uswazi kwa sisi ambao tumeishi uswazi tunafahamu unaenda kuoga, choo ni cha passport size, yani unaenda kuoga choo ama bafu inaishia amini tumboni au kifuani. So tunafahamu hii life tulikuwa tunaita choo cha passport size, ni uswazi ambako anaishi Diamond Platnumz. All in all, ni usaliti mkubwa ambao umezungumziwa. Tunaona majirani wa Diamond Platnumz design kama wanacheka hivi, wadada wako kwa pembeni wana design kama wanafurahi hivi, wana muenjoy Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz tunaona hii scene anaoga maji na vyoo vya passport size kama ambavyo nimekuambia, lakini wakati anaoga Diamond Platnumz anaimba kwa hisia. Nafikiri utakuwa amini unamuona pia anarudi ndani anavaa fresh, tunamuona hapo anavaa baada ya kutoka kuoga. Amevalia amini singleni nyekundu, mzula mwekundu, design kama amemechisha, na mwisho wa siku akaondoka akaenda club akachukua mic akaanza kuperform, analuka na anamwambia DJ, bana, hii ngoma tunaomba uirudishie kwa sababu inatupa mizuka mimi na washikaji. Hivi ndivyo ambavyo story ilivyokuwa. Tunaona Diamond Platnumz anaenjoy, analuka akiwa na wadada, akiwa na washikaji, anapunguza stress amini za kuondokewa na mke wake home, amini kwenda kwa Madoni. Bana, video imedirectiwa na director Hanscana kutokea Hanscana Brand, moja kati ya madirector ambao wanafanya vizuri. By the way, ninamkubali, na ukiangalia pia hata script za amini video ya wimbo mpya wa Nitafanyaje wa Diamond Platnumz ni bonge moja la script. Nimependa the way ambavyo Hanscana amemwandikia story Diamond Platnumz. Diamond anaendelea kuruka kama ambavyo unaona yuko na washikaji wana enjoy bana, anasahau kabisa kuwa amesalitiwa na wife wake home. Story iko hivi, Diamond ana enjoy, lakini wimbo ni wimbo fulani ambao unachezeka. By the way, ni wimbo mkali na nimependa matukio yote ambayo Hanscana ameandika kwenye story. Big shout out kwa Hanscana kutokea Hanscana Brand, lakini big shout out kwa Diamond Platnumz kwa kuandika bonge moja la video, lakini Hanscana pia ameitendea haki. Bana, mimi sina mengi sana.
Kama kuna ambacho nimekisahau, tuandikie comment yako kwenye comment section, lakini kama haujaiona video nimekuwekea kwenye description yetu. Ukienda kwenye description utakutana na linki ya blue, ukiibonyeza itakupeleka moja kwa moja hadi kwenye YouTube channel ya msanii Diamond Platnumz uweze kuicheki official video. Nimeshindwa kukuwekea official video kwa sababu za kihakimiliki, so nimekuwekea linki na uweze kuicheki. Lakini kwa wewe ambaye umecheki pia video reaction, utatuambia nini maoni yako, unaizungumziaje video ya wimbo mpya wa Nitafanyaje ya msanii Diamond Platnumz, lakini unampa asilimia ngapi director Hanscana kwa kuandika story kali na script kali, kuanzia location ziko fresh, mavazi ya Diamond Platnumz, mavazi ya yule Doni akiwa na mke wa Diamond Platnumz, nafikiri utakuwa umeona ni mazingira fulani fresh kabisa. So location setup zimepangiliwa. Big shout out kwa Hanscana kwa mara nyingine pamoja na timu yake mzima. So mimi sina mengi sana, lakini kabla sijakuaga nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV. It means mmekuwa na familia wa kudumu na hampitwi na matukio yote ambayo huwa tunayadropisha day after day. Lakini pia nichukue time hii kuwakumbusha wale wote ambao bado hamja subscribe kupitia Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe hapo kwenye button nyeusi, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unayabonyeza na utabonyeza pia alama ya kengele. Baada ya kusubscribe utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Hautopitwa na habari zote za michezo, audio review, video reaction, habari za burudani, siasa, uchumi, pamoja na entertainment zote kiujumla. Usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii tofauti tofauti kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Threads pamoja na Twitter ambako tunatumia Shafii TV Online, lakini pia Shafii the Honest. Mi sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu. Till next time, bye bye.